إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Watukufu Waislam, watazamaji wetu wa kipindi hiki cha Al-Ilmu Nafi'a, elimu yenye manufaa, kinachoendeshwa na Jumuiyatul Quran wa Sunna fi Sharq Afrika, kwa maana ya Jumuiya ya Quran na Sunna katika Afrika Mashariki. Tunawakaribisha tena katika sehemu yetu ya nne ambayo tutakwenda nayo katika barnamij ya somo la Mustalahul Hadith. Kitabu ambacho tunakitumia ni kitabu cha Mustalahul Hadith cha Al-Fadilatu Sheikh Al-Allama Muhammad bin Saleh Al-Uthaymin rahimahullah. Ikiwa unakumbuka, katika barnamiji iliyopita tulizungumzia maana, taarifu, definition, maana ya hadith, maana ya khabar, al-athar wal hadith al-qudsi. Tukazieleza kwa kadri ya Allah Jalla wa Ala alivyotuwezesha. Na sasa hivi insha Allah tutaendelea na barnamaji yetu kama kitabu kinavyotueleza. Leo insha Allah tutaendelea na kitengo chengine, kipengele chengine ambacho Sheikh Muhammad Saleh Al-Uthaymeen rahimahullah ametuwekea katika kitabu chake hiki kinachozungumza aqsamul khabar bi'tibari turqin naqalahu ilaina. Wacha tuandike kidogo hapa, tuanze aqsamul khabar bi'tibar turuq naqalahu ilaina. Aqsamul khabar bi'tibar turuq naqalahu ilaina, vigawanyo vya habari kuzingatia njia ambazo zinanukuliwa mpaka kufika kwetu tukaipata habari ile, zinachukuliwa vipi mpaka habari ile ikawa. Na tusisahau kwamba tulisema al-khabar ina maana ngapi. Ni jambo la kukumbuka sana kwamba al-khabar maudhifa ila nabii sallallahu alayhi wasallam bimaana al-hadith, au al-khabar bimaana udhifa ila nabii sallallahu alayhi wasallam wa ala ghairihi, ile ambayo imeegezwa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam au mwingine, akiwa sahaba, akiwa tabi'i, na vile vile iweza kuwa al-aimma. Sasa hizi habari vigawanyo vyake ambavyo itatufikia kwetu sisi zinavyochukuliwa at-turuq, na usisahau kwamba tukizungumzia turuq katika hadith tunazungumzia neno sanad, ile silsilatu rijal almuwassilatu ila almatni, ile mtiririko waliopokea ile hadithi mpaka kufikia matni. Kwa hivyo hivi ni vitu usisahau, alkhabar wa turuq, kwa maana vipi vigawanyo hivi vimegawanywa na at-turuq ambayo ni as-sanad zinachukuliwa vipi mpaka kutufikia kwetu sisi. Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen asema yanqasimu al-khabar bi'tibari turuq, zimegawanyika habari kwa kuzingatia njia, bimaana sanad, naqalahu ilaina, ambazo zinanukuliwa kuja kwetu sisi mpaka tukaipata habari hiyo, ila qismain. Kwa hivyo tunasema kwamba al-akhbar tanqasimu ila qismain. Al-akhbar tanqasimu ila qismain kama alivyotueleza Sheikh. Akasema kwanza kuna mutawatir na ahad. Kwa hivyo aqsamul khabar bi'tibari turqi naqalahu ilaina, bimaana zile habari zinavyokuja viganyo vyake ni viwili. Habari hizo kuna mutawatir wa ahad.
Sasa shekhe kwanza ameweka kigawanyo cha kwanza kwamba anasema al-awwal al-mutawatir, ya kwanza ni hii mutawatir, ya kwanza ni mutawatir. Na katika kitabu akaandika taarifuhu. Kuna mambo matatu ambayo ni muhimu hapa. Kwanza taarifuhu, kuijua ni nini, maelezo yake, definition ya mutawatir ni nini mutawatir. Halafu akasema aqsamuhu ma'a tamthil, vigawanyo vyake hii mutawatir pamoja na mifano yake. Halafu mwisho ma yufiduhu, ile ambayo faida tunayoipata katika hadithi mutawatir. Tunapata faida gani? Tunapata hukumu gani katika hadithi mutawatir? Baada ya kumaliza hapo, shekhe akaeleza sasa almutawatir. Almutawatir ni nini maana yake? Taarifu. Sheikh Muhammad Saleh Al-Uthaymeen katika taarifa aliyotuwekea hapa anasema ma rawahu jamaa, ma rawahu jamaa yastahilu fil ada an yatawata'u ala al-kadhib. Wa asnaduhu ila shay'in mahsus. Hii ndio taarifu Fadilatu Sheikh Muhammad As-Saleh Al-Uthaymeen rahimahullah, Muhammad Saleh Al-Uthaymeen aliyotuwekea. Hadithi mutawatir maana yake, taarifu yake, kujua hadithi mutawatir ni nini. Ma rawahu jamaa yastahil fil ada an yatawata'u ala al-kadhib wa asnaduhu ila shay'in mahsus. Maya ma rawahu jamaa, hadithi mutawatir ni ile iliyopokewa na kundi la watu wengi, yastahilu fil ada, ambayo itakuwa ni vigumu sana kidesturi, ni jambo ambalo haliwezekani kiada, kikawaida. An yatawata, watu hawa wakae waafikiane kupanga ala alkadhib, jambo la uongo, yani wakae pamoja halafu watu hawa wapange uongo. Kwa hivyo ni hadithi ambayo inayopokewa na watu wengi, lakini hadithi hiyo ambayo ada haikubali, desturi haikubali kwamba watu hawa watakaa pamoja waafikiane kupanga kitu cha urongo. Wa asnaduhu, lakini ikategemezwa hadithi ile ila shay'in mahsus, ila shay'in mahsus, jambo ambalo linakamatika ama jambo ambalo ni la kuonekana live, mtu amekichukua hapo kwa hapo kwa yule ambaye habari ile ameipokea. Tutaifanyia sharh kidogo ili kukufumbua macho vizuri, kwa maana tuweza tukasema kwamba hadithi mutawatir laha shurut, kwamba hii hadithi ina laha shurut, iko na shurut. Kwa hivyo shuruti ya kwanza ni nini? Ma rawahu jamaa, kwamba ipokewe ni jamaa. Ma maana jamaa? Bimaana adadun kathir, adadul kathir. Aljamaa yani ile idadi iwe ya watu wengi. Hapa wanachuoni wamekhtalifiana idadi hiyo ni wangapi. Wengine wakasema wawili, wengine watatu, wanne.
6, 10, 20, 60, 70, lakini ambayo kama alivyoionyesha Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani ama pia na Imamu Suyuti katika Tadribu Rawi, al-ashara ndio kigezo maalum alichokiweka, watu waanze kufikia watu 10 angalau. Tuko pamoja inshallah. Kwa hivyo kwanza jamaatun adadun kathir. Kwa hivyo kwanza iwe ni jamaa, kwa maana hadithi mutawatir inapochukuliwa habari, mfano kukuweka vizuri, tuchukue sanad ambayo tumeizoea, Malik an Nafi' an Ibn Umar radhiyallahu anhu. Kwa hivyo tunaposema kwamba aqsamul khabar bi'tibari turuq, hii ndio turuq ambayo tunaizingatia inakuja kwetu ya hadithi. Sasa aljamaa adadun kathir, kwa maana hadithi hiyo ipokewe na kundi kubwa la watu, na ikishakuwa hivyo kundi hii ya maswahaba iwe ni wengi, kundi hii ya maswahaba katika tabaka ya maswahaba hapa iwe ni idadi kubwa, na katika tabi'i pia hapa iwe ni idadi kubwa vile vile, na tabi tabi iwe ni kubwa. Kwa hivyo hiyo ndio inakuwa ni hadith mutawatir. Mfano katika maswahaba wapokee wasiopungua 20, 30, 40, na kila ikija chini ndio wanafunzi wanakuwa wengi, ndio ile idadi inapanda. Kwa hivyo na tabi wapokee wengi, na kwa tabi tabi wapokee wengi, hiyo inakuwa ni mutawatir, na hiyo ndio adadun kathir. Na kitu chengine ambacho ni muhimu ambacho nimeshakiainisha hapo ni kwamba antujad, sharti la pili hadithi mutawatir, antujad fi jamii tabaqat, antujad fi jamii tabaqati, yani upatikane huo wingi katika tabaka zake zote, kama tulivyoonyesha, ikiwa katika tabaka maswahaba wawe wengi, tabaka ya tabi wawe wengi, na tabaka ya tabi tabiin. Kwa hivyo mara wahu jamaa, hapo nafikiri umenielewa vizuri, ni ipokewe na idadi kubwa tena katika tabaka zote. Halafu jengine, sharti la tatu ambalo Sheikh ameliweka, an yastahilu fil ada, an yastahila fil ada an yatawata'u ala al-kadhib. Hili ni sharti la tatu, an yastahila fil ada an yatawata'u ala al-kadhib. Hili ni sharti lazima tulielewe kwamba ikatae ada, desturi iwe haikubaliani, kwamba ile akli haikubali kwamba watu hawa waweza wakakaa pamoja, an yatawafaqu, an yatawafaq, wakakuafikiana kwamba ala alkadhib, wapange jambo la urongo. Kwa hivyo itakuwa ni kwamba ni mustahil kwamba watu hao idadi ya jamaa adadun kathir, tena antujad fi jamii tabaqati, halafu wakae pamoja wafanye nini? Hapa kuna kitu chaweza kuongezeka. Yawezekana kwamba ada inasema hivi, lakini yawezekana au ukuu al-kadhib, yawezekana ukatokea uongo katika hizo tabaka, lakini biduni qasdi, bila ya kukusudia. Kwa hivyo kama watu wawili watatu waweza akasema jambo ambalo si kweli katika tabaka hizo, lakini biduni. Kwa hivyo yumkin Wuquu al-kadhib, ikapatikana nini? Uongo katika watu, baadhi ya watu, lakini biduni qasd, iwe sio kufanya nini? Sio kukusudia, sio kukusudia. Kwa maana watakapokuwa wamepanga sasa, wakakaa kwa pamoja, wakapanga uongo, hiyo itakuwa si mutawatir. Hata wawe 100, hata wawe 1000. Ndio kaona mafalosofi wana kitu wanakizungumza kwamba binadamu alipoanza kuumbwa aliumbwa kwa akiwa nini? Nyani. Na hii wameikubali wana filosofi wote, inakuwa ni mutawatir. Ukiangalia inakuwa kama ni nini? Mutawatir, lakini ni kitu ambacho si mutawatir kwa sababu ni jambo ambalo wameafikiana katika nini? Uongo, tena kwa maksudi, si biduni alqasdi. Mfano watu ambao wanazungumza Biblia, ukiangalia Biblia inakubaliwa na watu wasiopungua mamilioni. Kwa hivyo ukiangalia kama ni hadi ya tawatir inakuwa ni mutawatir, lakini imevuka katika masharti. Kwanza wamekubaliana katika jambo la nini? Uongo. Kwa hivyo hata kama ni jamaa, lakini jamaa ile wamekaa katika jambo la kuafikiana uongo, kwamba ile akili inakubali kwamba hili jambo wamekaa pamoja wakakubaliana katika jambo la nini? Uongo. Na mutawatir ni jambo ambalo akili haikubali kwamba hawa watu waweza wakakaa pamoja wakakubaliana katika kitu cha uongo. Hili ni sharti la tatu. Sharti la nne, wa asnaduhu ila shay'in mahsus. Katika habari ile ikipokewa iwe imetegemezwa na kitu mahsus, kitu ambacho ni cha mashiko. Kivipi? Yaani anayeleta habari atumie neno mfano hadathana, ndio habari hiyo, ndio shay'un mahsus, au alhis, hadathana, akhbarana, sami'na na nyinginezo. Hadathana fulan qala kadha kadha, akhbarana fulan au sami'na fulan annahu fa'ala kadha kadha. Kwa hivyo hii ndio shay'un mahsus. Akileta kwa an fulan an fulan, hiyo ni hukumu nyingine ambayo inaingia katika mushkila katika hadithi. Kuna sheria nyingi ambazo tutakuja zifika, na hii haingii katika shay'un mahsus. Lakini ili iwe shay mahsus, rawi aseme hadathani fulan au qara'tu fulan, qara'tu ala fulan au qara'a alayya fulan au sami'tu fulan yaqul kadha au ra'aytu fulan yaf'alu kadha au yaqulu kadha. Hizi ndizo ambazo zinachukuliwa shay'un mahsus. Kwa hivyo yakipatikana masharti haya manne, inakuwa hadithi, inakuwa ni hadithin mutawatir, inakuwa ni hadith mutawatir. Hivi ndivyo alivyoelezea Fadilatu Sheikh Muhammad Saleh Al-Uthaymeen, na tukaifanyia sharhi kidogo ili kuweka wazi, ili watu wapate kufahamu vizuri. Sheikh anaendelea katika kitabu, tunapoangalia mukaddima wa kitabu, Sheikh amesema almutawatir, tutaangalia taarifuhu ambayo tayari tumeshaelezana, halafu tutaangalia aqsamuhu ma'a tamthil, vigawanyo vyake pamoja na mifano. Kwa maana almutawatir laha aqsam. Sheikh amesema tutaangalia vigawanyo pamoja na nini? At-tamthil. Kwa hivyo laha aqsam. Kwa hivyo almutawatir tanqasimu ila qismain, tanqasimu ila qismain. Sheikh ndio anatueleza hapa, wayanqasimu almutawatir ila qismain, na imegawanyika mutawatir vigawanyo vingapi? Viwili. Mutawatir lafdhan wa maana, mutawatir lafdhan wa maana, lafdhan wa maana. Halafu akasema wa mutawatir maana faqat. Kwa hivyo mutawatir ina vigawanyo viwili. Vigawanyo wenyewe ni lafdhan wa maana. Hadithi imekuja, watu waliopokea lafdhi yake, watu waliopokea wamekubaliana lile jamaatun, kama tulivyoeleza, jamaan adadun kathir, wameileta hadithi ile lafdhi moja na maana ikawa ni ile ile moja. Hii inaitwa mutawatir lafdhan wa maana. Na kuna nyingine ni maana fakat. Hadithi imekuja, imepokewa na wengi, wakazungumzia qadhiyan, kitu fulani, lakini katika kadhia tu mukhtalif, wamezungumzia kitu fulani, alifanya kitu fulani, lakini kile kitu alichokifanya si katika lafdhi moja, alifanya katika mambo tofauti. Kwa hivyo hile inaitwa maana. Tutaitolea mifano ili ufahamu vizuri namna gani inavyokuwa al-lafdhu wa maana wa maana fakat, kama alivyotuelekeza ama alivyotuonesha fadilatu Sheikh Muhammad Saleh Al-Uthaymeen rahimahullah. Na kwa kugusia kitu tu kwamba hizi almutawatir lafdhu wa maana ni qalilun jiddan fi alhadith, qalilun jiddan, ni kidogo mno, si nyingi zinazopatikana. Ama hizi maana ni nyingi, maana fakat zinapatikana kwa wingi sana, lakini hizi ambazo zinazungumzia lafdhu wa maana katika hadithi ni kidogo sana sana. Sheikh anaendelea kutupa mfano hapa, akasema falmutawatiru lafdhu wa maana, na akatuwekea taarif ni ipi? Ma ittafaqa arruwatu fihi lafdhan wa maana, au tuandike ala lafdhihi wa maanahu. Almutawatir allafdh wa maana, sema mattafaqa arruwatu. Arruwatu jam'u rawi, ni wingi wa neno rawi. Akiwa mmoja anaitwa rawi mpokezi, akiwa wengi wanaitwa arruwatu. Kwa maana ni ile ambayo wameafikiana wapokezi, ile adadun kathir fihi, ndani ya hadithi ile ama habari ile aliyoleta, ala lafdhihi, juu ya lafdhi, matamko yake, wa maanahu, na maana yake. Mithaluhu, Sheikh akatuwekea mfano hapa akasema mithaluhu ni hadithu nabii sallallahu alayhi wasallam au qawluhu sallallahu alayhi wasallam man kadhaba alayya mutaammida ila akhir alhadith. Mfano wa alhadith almutawatir allafdh wa maana, ambayo mattafaqa ruwatu fihi ala lafdhihi wa maanahu. Sheikh ametokea hadithi man kadhaba alayya mutaammidan, maneno ya Mtume mtukufu sallallahu alayhi wasallam anasema yeyote mwenye kudanganya kwangu mimi tena kwa maksud, mpaka kufikia kwa hadithi, faliyatabawa maq'adahu minan nar, ajitayarishe mtu huyo makazi yake kwa wapi? Motoni. Maana yake nini? Hadithi hii fadilatu Sheikh Muhammad Saleh Al-Uthaymeen anasema faqad rawahu anin nabii sallallahu alaihi wasallam. Hadithi hii faqad rawahu anin nabii sallallahu alaihi wasallam akthar min 60 sahabiyya. Sheikh Muhammad rahimahullah anasema hadith man kadhaba alayya mutaammid faqad rawahu anin nabii sallallahu alayhi wasallam. Hadithi hii imepokewa kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, wapokezi waliopokea kwa Mtume akthar min 60 sahabia, ni zaidi ya masahaba 60, na masahaba hao wote Walikuja na lafdhi moja, wakaja na maana moja. Kwa maana hiyo ndio ikawa ni hadithi mutawatir lafdhan wa maana. Tena Sheikh akasema minhum al-asharatu al-mubashirina bil janna, miongoni mwao wakiwemo wale ambao masahaba 10 waliobashiriwa pepo ambao ni khulafa ar-rashidun na wengine sita, kina Abdurrahman bin Auf, Said bin Zaid na wengineo. Kwa hivyo hadithi hii ilipokewa na zaidi ya masahaba 60 wakiwemo wale 10 ambao walibashiriwa pepo, wakiwemo makhalifa wanne Abu Bakar wa Umar wa Uthman wa Ali radhiyallahu anhum. Huo ni mfano ambao warawahu an haulai, yani na ikapokewa tena hadithi hii kutoka hao masahaba zaidi ya 60, khalqun kathir, kundi kubwa la matabiina pia na wakaipokea. Kwa hivyo utakuta fi jamii tabaqati masahaba ni 60, kama tulivyoonyesha kwamba ziwe katika tabaka zote masahaba ni 60, na wale ambao walipokea kutoka masahaba khalqun kathir ni wengi zaidi ya masahaba, yaweza fika hata 100 na waliopokea kutoka kwa tabi ni zaidi ya hivyo. Kwa hivyo hii hadithi ni mutawatir, haina shida, haina shaka, wala haina haja ya kuangaliwa sasa thiqa wala nini, kwa sababu hiyo ni moja kwa moja huwa imepita, wala haitaki kuchunguzwa chochote. Na hizi hadithi ni kidogo sana. Kwa hivyo hadithi mutawatir haina haja ya kuangaliwa thiqa wake, munqati'u sanad, haiangaliwi kitu kama hicho. Ikithibiti kwamba ni mutawatir, imepita moja kwa moja na hadithi sahih na tunaifanyia kazi. Hii ndio hadithi ambayo inakuwa ni mutawatir lafdhun wa maana. Halafu kuna maana faqat iliyokuja kwa maana peke yake. Taarifu ya Sheikh anasema mattafaqa fihi ruwatu ala maana kulli, ma ittafaqa ruwat ala maana kulli wanfarada kulla hadith bilafdhihi khassa. Taarif, definition anayoiweka Sheikh, anayotueleza maelezo kwamba mutawatir maana inakuwa vipi, ambayo si lafdhu wa maana, maana peke yake. Mattafaqa ruwat ala maana kulli, yani ni ile hadithi ambayo wamekubaliana wale wapokezi wa hadithi maana peke yake, ile maana kwa ujumla kulli, wamekubaliana kwamba mtume amefanya jambo fulani, lile jambo amelifanya. Tutaonesha mfano, lakini mfano mtume alinyanyua mikono katika kuomba dua mfano, lakini katika kunyanyua dua kule haijaja hadithi ile ikaonesha kwamba wote wamepokea lafdhu wa maana kwamba ni wakati ni tendo moja lilofanya. Kwa hivyo maana yake matafaka ruwatu ala maana kulli, ni kweli imethibiti kwamba mtume wamepokea wote kwa maana ya jumla, mtume amenyanyua mikono akiomba dua, lakini sehemu gani? Wamfarada kulla hadithi. Sasa ikapwekeka kila hadithi, kila hadithi ikasema kivyake katika pale alipoomba dua ni pahala gani, bila fudhuhi hasa, ikawa na matamko yake haswa. Ile moja ikasema aliomba dua wakati alinyanyua mikono kuomba dua akiomba swala ya mvua, yule mwingine sehemu fulani, yule mwingine sehemu fulani, yani ile kadhia zimekuja sehemu mukhtalifa, lakini zote zimekuja na maana moja kwamba alifanya ile kitu, lakini si katika sehemu moja, ni katika mambo tofauti. Hii ndio inaitwa maana almutawatir, maana faqat. Nafikiria tuko pamoja. Na hadithi Sheikh akasema mfano hadithu shafaa, hadithi ya shafaa walmashu ala alkhuffain, na mfano wa nini? Mashu ala alkhuffain, kupaka hofu mbili. Kwa nini? Kwenye hofu mbili, kupaka maji kwenye hofu mbili. Hii ni hadithi ambayo ni mutawatir, lakini ni wakati gani imezungumza jambo hilo, lakini katika qadhiyatun mukhtalifa. Kwa kumalizia hukumu ya hadithi ya mutawatir, Hukmu alhadith almutawatir. Sheikh Uthaymeen rahimahullah anasema almutawatir bikasaimihi yufid, yani kwamba mutawatir katika viganyo vyake hivi viwili vya lafdhu wa maana na ila maana fakat, inaleta faida. Kwanza, awalan alilmu dharuri, ilmu adharuri bimaana alilmu alyaqini, kwamba inaleta uhakika wa lile jambo kiasi ambacho mtu hapati shaka kujua hadithi hii vipi, ni kwamba moja kwa moja ile hadithi inakuwa ni nini? Ni sahihi. Ndio akasema shekhe hapa kwamba alqat'u bi sihhat nisbatihi ila man nukila anhu, kwamba hiyo inakata moja kwa moja kwamba hiyo hadithi ni sahihi kwa yule ambaye imechukuliwa kwake. Jambo la kwanza amesema shekhe rahimahullah, alqat'u bisihhatihi, kwamba inakata shauri la usahihi wake moja kwa moja, nisbatuhu, kwa yule mwenye kunasibishwa, ila man nukila, ila man nukila anhu. Jambo la pili, al-amal bima dalla alayhi bitasdiqihi wa kana khabar. Wa tatbiquhu in kana talaban. Kwa kumalizia, Sheikh ameweka hukumu ya hadithi mutawatir. Jambo la kwanza, alqat'u bi sihhatihi, ni kukata shauri moja kwa moja kwamba hiyo hadithi ni sahihi, nisbatuhu ila man nuqila anhu, kwa kunasibishwa na yule ambaye amefanya nini, ameipokea, ambaye ni ruwatun kathir, adadun kathir, aljamaa. Jambo la pili, alamal bima dalla alayhi, ni kuifanya kazi ile dalili inayoletewa ama ile jambo inalojulisha, bitasdiqihi, kwa kuamini kwamba hii habari ikija mutawatir tutaiamini, inkana khabar, kwamba mtume ameelezea kitu, kwa hivyo ni habari tu, inatakikana sisi kazi yake hapo ni kufanya nini? Ni kuiamini, kuisadiki kwamba ile hadithi kwa sababu ni mutawatir. Lakini watatbiquhu, na kuifanyia kazi, inkana talaban, ikiwa hadithi ile imeleta neno talab. Talab imeleta amri kwamba tufanye, ama talab imeleta katazo kwamba tufanye nini, tuache. Ikija mutawatir ya kutaka kwamba tufanye amri, tutafanya amri, na ikija kwamba tuache lile katazo lilokatazwa, tutabidi tufanye nini? Tukatazike. Kwa leo inshallah tutafika hapa. Tumeelezana maana ya mutawatir na viganyo vyake kama alivyovionyesha shekhe. Kwa hivyo tusiache kufuatana pamoja katika kipindi chetu hiki. Tutaonana tena inshallah, Allah akitujalia. Wa ila liqa wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.